Baby daddy wa Esma Platnumz ama mzazi mwenza wa Esma Platnumz ameanza kuvuruga mashabiki sasa. Design fulani hivi kama anazidi kuwakera sasa, wakati awali walianza kumuonea huruma kwa sababu alianza kulalamika na watu wengi sana wakaanza kumnyoshia vidole Esma na kumwambia, "Esma unazingua, kwa nini unamkataza baba wa mtoto kumuona mtoto wake takribani mwaka sasa, anabakia tu kumuona kwenye picha, wewe unaona ni sawa hiyo?" Watu wengi sana walianza kumuonea huruma na wengine wakawa wanamlaumu sana Esma, lakini sasa hivi kutokana na vitendo ambavyo Petit Mani amekuwa akiendelea kuvifanya na kuzungumza sana, watu wanamwambia unaanza kuzingua sasa, unaanza kuharibu. Kwani wewe si ndio ulisema kwamba tayari umeshamwachia Mwenyezi Mungu? Ni kwa nini sasa unaendelea kuzungumza? Kwa sababu kwenye interview ile ambayo alifanya ni na nani vile, ni Soudy Brown kitu kama hiko, alisema kwamba kwa kulipofikia basi anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu anaona kabisa ile familia anayopambana nayo ni familia yenye nguvu. Kwa hiyo yeye kwa mkono wake mmoja anaona kabisa hawezi, bora tu akae kimya, kwa sababu anaona kabisa kule kuna watu yani ni watu wakubwa wale. Kwa hiyo pengine hata akienda huko ustawi wa jamii ama kwenye dawati la jinsia sijui, anaweza tu akaendelea kukandamizwa na asipate majibu kwa sababu ile familia ya watu wakubwa. Bado ameendelea kulalama. Juzi kwenye birthday ya mtoto wake tumeona namna ambavyo alikuwa anasema kwamba ipo siku itakuwa kwenye mikono salama. Watu wakamwambia, wewe, ina maana mtoto yupo kwa mama yake alafu bado unasema hayuko kwenye mikono salama. Je, unapenda je huko alelewe na mama wa kambo ilhali mama yake mzazi yu hai? Bado ushukuru hata kwa mama yake kukubali kumlea huyo mtoto, bado unaendelea kuzungumza vitu kama hivyo. Ikapita. Kuna clip fulani ambayo jana usiku aliposti yeye mwenyewe huyu Petit Mani, ilikuwa inaonyesha huyo mke wake wa sasa hivi. Sasa unafahamu Petit Mani ana mwanamke ambaye anaishi naye na amezaa naye mtoto mwingine. Sasa huyo mwanamke wake alikuwa anaulizwa kwamba je, unatamani Taraji aje aweze kuja nyumbani uishi naye? Huyu mwanamke wa Petit akasema napenda, yani anatamani, anasema natamani iko kitu, yani natamani Taraji aje nyumbani, napenda iko kitu, lakini maswali mengine muulize baba yake, mimi siwezi kukujibu. Kwa mwanamke akajibu clear kabisa kwa maana kwamba anapenda mtoto wake arudi nyumbani. Hasa iko kitu Petit Mani alikiposti na kusema kwa kifupi, huna baya, atakuja tu, labda niwe sijazaliwa Dar es Salaam. Kwa maana kwamba anaona kabisa kwamba mwanamke wake hana shida. Pengine watu wengi sana walikuwa wanasema, pengine alikuwa anaona kama watu wanamuona kama huyu mwanamke yani Taraji akija kwa kuishi huku atapata shida kwa sababu ni mama wa kambo ama nini, lakini hapa anasema kabisa na feel proud kwamba mwanamke wake ana baya, kwa sababu hapa amezungumza kwamba anatamani Taraji aje, bana, anapenda hicho kitu aweze kuishi na Taraji na kadhalika. Kwa hiyo alivyosema hivi, kitu ambacho kimeboa zaidi ni hii hapa kwamba mtoto wake atakuja labda hawe hajazaliwa da, kwa maana kwamba huko alipo bado anaendelea kufight na pengine anaweza kafanya vitu vibaya zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye amepania sana. Kwa namna tunavyomuona ni mtu ambaye kama amepania sana, anahitaji kumuona mtoto wake hivi karibuni. Kwa hiyo kwa kuwa njia nyingine hizo yameshindwa kupata upenyo, basi huenda atajaribu kufanya kitu kingine ambacho ni kinyume cha sheria pengine, na ndio maana amesema kwamba atakuja tu nyumbani, labda niwe sijazaliwa da. Lakini ukirudi nyuma, siku ambayo huyu mtoto alifanyiwa birthday aliweza kuposti picha. Unajua huyu Petit Mani aliweza kuposti picha akaiwekea college pale, kwamba akaiwekea frame, huku picha ya mtoto wake Taraji afu huku picha yake yeye, na wanaonekana kabisa wamefanana kweli kweli. Alafu akasema tutafanya bonge la party kukukaribisha nyumbani soon, yani kwamba watafanya bonge la party kumkaribisha nyumbani hivi karibuni. Ehe, yani hivi karibuni atafanya bonge la party. Kwa hiyo ina maana kitendo tu cha yeye kumchukua Taraji basi kwake itakuwa ni sherehe, na ataandaa sherehe kabisa, party itakuwa kubwa kumkaribisha nyumbani. Kwa nini anaandika hivyo? Watu wengi sana walikuja akamwambia alo, hey, imekuwa hivyo tena. Na Romi alikuja hapa akasema shemeji yangu anaongea nyie jamani. Afu nyingine Romi akasema party si jana kakangu, mtafanya nyingine? Yani party ya birthday sasa ndio alikuwa anazungumzia Romi. Akajibiwa na Petit akasema utanielewa soon, weka kitambaa karibu cha kumfuta machozi zaidi ya Jide. Yani kwamba atafute kitambaa kabisa cha kumfuta machozi pengine Esma Platnumz kwa kitendo ambacho anaenda kukifanya Petit Mani, pengine ni kibaya, anaweza kamnyang'anya yule mtoto, kwa sababu unajua mtoto anaenda shule na kurudi, na sidhani kama ana bodyguard. Kwa na watoto wengi sana huwa wanachukuliwa katika mazingira hayo, na huyu mtoto anamjua kabisa baba yake. Anaweza akaenda kule baba yake shuleni, akatumia njia hiyo, akamchukua mtoto, akaondoka naye, akamfungia nyumbani. Unaweza ukampata wewe? Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo anakuambia, anaiambia hii familia kwamba waandae kitambaa cha kumfutia Esma Platnumz machozi, kwa sababu siku ambayo atamchukua huyu mtoto atafanya sherehe. Sasa ukirudi katika hii posti ambayo huyu mke wake wa sasa amesema kwamba anapenda, wanatamani Taraji aweze kuja, ndio Petit Mani akasema atakuja tu na labda niwe sijazaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo anasema kwa kuwa amezaliwa Dar es Salaam basi hakuna kitu ambacho kinashindikana. Watu wakaja wakacomment akamwambia, da jamani, oh, nataka kufanya vitu kwa ubabe ama ni vitu gani? Mwingine anamwambia jamani, si unyamaze, kwani wewe ulisema unamwachia Mungu? Mbona unazidi kupagawa? Mbona unazidi kuzungumza zungumza? Young Lunya alikuja akamwambia mzee, ndo unazidi kuharibu, alafu akacheka. Young Lunya unafahamu ni msanii pia mwimbaji huyu Singeli. Alimwambia kwamba unazidi kuharibu, na ni kweli anapoelekea unaona kabisa kwamba ni sehemu ya njia ambayo imefungwa. Petit akamjibu Young Lunya akamwambia hutoamini macho yako mwanangu, na siku ya kumkaribisha home lazima ufanye show, unaona eh? Lazima ufanye show for baby Taraji. Yani kwamba anamwambia kwamba yani hautoamini macho yako, na siku ambayo atamkaribisha mtoto wake nyumbani basi atamwalika huyu Young Lunya ili aweze kufanya sherehe. Huyo akacomment akasema, da, kuna vitu unaweza sema mwenyewe ukaona ubabe, kumbe ndo unajitoa akili kabisa. Sasa kuzaliwa da inatokea wapi? Wewe jamani, tumekubaliana ume move on au? Yani TZ nilichogundua watu wengi wanaishi na watu wasiowapenda. Ni huzuni kwa kweli. Tuliowahi kupitia hizo moment tunaelewa Petit yupo kwenye hali gani. Penzi linakutesa, linataka kukutoa roho na serikali imenyamazia kimya. Kwa wengine wanatafsiri kitendo cha yeye kuendelea kumhitaji mtoto pengine ni bado haja move on kwa vile vile kwa Esma Platnumz. Yaani kwamba yuko na mwanamke mwingine amezaa naye lakini bado anaumia kumuona Petit, I mean kumuona Esma Platnumz, unaona? Yaani kama bado alikuwa hajatoka kwa Esma. Huyu anasema kwamba wakubwa tumeshaelewa, Petit Mani unaishi na mke wako huyo kimwili ila moyo wako upo kwa Esma. Ehe, kuku wako manati ya nini? Yani kuku wako manati ya nini? Kila siku habari ni hizo hizo tu. Huyu anasema kwa hiyo ukizaliwa da bora ungesema sio Mkuria wewe, lakini da eti da. Huyu anasema acha kutafuta huruma kwa wananchi, mtoto akai kwa mama wakina mama wa kambo, akai kwa akina mama wa kambo, ndicho alichokimaanisha. Petit akamjibu akamwambia nimesave comment yako, soon nitakurudia. Yaani amemwambia kwamba acha kutia huruma, watoto hawakai kwa mama wa kambo. Kwa hiyo ni sawa mtoto wake anavyoishi kwa mama yake mzazi. Huyu anasema eti labda sijazaliwa Dar es Salaam. Mwingine alicomment akasema wewe bwana wewe, hebu tuliza na niliu hizo. Mtoto analelewa, akikua atakuja tu, shida ni nini? Kwani kama watoto si unao wengi tu, na huyo Taraji ndio kumpenda sana au hatutaki mijadala ya hivyo, akatukana. Unatumalizia bando sie. Akasema kwa sababu yuko mbele ya kamera ndio maana akajibu hivyo. Sie binadamu bwana, tuna roho na akili moja, tuna roho na akili mbili, moja ya mtandaoni na nyingine ya nyumbani. Kwa wanasema huyo mwanamke kwa kuwa yuko mtandaoni anajua kabisa kwamba hii habari inaweza ikatrend, kwa akajibu hivyo, ila kiuhalisia mama wa kambo mara nyingi sana huwa anatafsiriwa si wazazi ama si watu wa kuishi na watoto wa kambo vizuri. Yani wanaowapenda ni wale watoto wao tu waliotoka kwenye matumbo yao, lakini wengine hawa wanakuwa ni watu ambao hawawathamini. Huyu anasema ungepambania tu kimya kimya, lakini hivyo unavyotumia nguvu nyingi ndo unaharibu. Sisi wanawake ndo tunapenda hapo sasa, ndo unazidi kuongeza nguvu, usimuone mtoto. Huyu anasema subiri, akifika miaka 8 tu serikali itakupa, ndiyo sheria. Huyu anasema hata iweje mtoto haki yake kwa baba kwenda kumtembelea na kumuona, havihusiani na huduma kabisa. Hizo ni hasira za mama tu, lakini anamkosesha raha mtoto. E bana, baba ni baba, hata aweje mtoto anakuwa na furaha anapomuona babake. Huyu anasema sasa ndo unazidi kuharibu. Mwingine alicomment akasema huyu naye halali kutwa Kumwanzia Esma alafu unajidai ni mtoto. Ningekuwa mkewe ningemwambia atulize mshono. Huyu anasema wekeni sawa mambo yenu kwanza, kushindana Insta huwezi kuvuna kitu. Watu wengi tupo upande wa single mama, muheshimu, tuma matumizi, ipo siku mwanao utampata, ila kwa lazima au kisheria ngumu pia. Mtoto atakuchukia bure, jifanye mpole kidogo. Pia kwa upande wa kule wakumbuke, ukipata mtoto wa kike na mkeo kipenzi watakusikia hewani, maana hautomfuatilia taraji. Mwingine alicomment akasema nyie wekeni good time ya kuonana na mtoto huyo, mtoto atakuja jioni ya yote haya. Alafu huyu dada unaona, anyway, avae viatu vya Esma unaona. Huyu alicomment akasema ila binadamu hamna jema, kama angemtelekeza mwanae bado mngesema sana. Anapigania haki ya kuonana na mwanae napo mnapiga kelele. Yani comment nyingi sana ni ndefu. Kuna wengine wanatetea upande wa Petit, lakini leo nimeona karibia asilimia nyingi ya comment wanamuona kama Petit anayoyafanya hayastahili kuyafanya. Ni atulie tu, kwa sababu itafika siku mtoto atakuwa na yeye mwenyewe atahitaji kumuona baba yake, ila kwa kipindi hiki aweze tu kumwacha kule kwa mama yake, kwa sababu si kwamba hayuko kwenye mikono salama, si kwamba analelewa na dada wa kazi, anaishi kabisa kwa mama kabisa. Kwa hiyo mwingine alimwambia huna jipya nguruwe wewe Petit, Petimani akamwambia kwamba utakuwa sio mzima wewe unaingia mpaka peji za nguruwe. Kwa unamuona, yani ni mtu ambaye yani amechechamaa kiasi cha kwamba mpaka sasa anawakwaza mashabiki na kusema kwamba, na wengi sana wanasema kwamba wewe itakuwa si kwamba ni mtoto unayemhitaji, ila pia na Esma Platnumz bado unampenda. Huku wengine wakisema kwamba unaharibu. Wanawake wanapoona unavyofanya vitu kama hivyo, ndivyo unazidi kuwapa nguvu ya kuendelea kukuzuia zaidi wewe usimuone mtoto. Kwa sababu mambo kama hayo, kama umeshaenda hadi huko kwenye ngazi za juu na umeona kabisa imeshindikana, na wewe mwenyewe ukasema kwamba unamwachia Mwenyezi Mungu kwa sasa, kwa nini usitulie mambo yakajipa yenyewe taratibu kuliko kuanza kuhangaika kwa mitandaoni na kuzungumza hivyo vitu? Mbona Esma mwenyewe amenyamaza? Je, siku akiamua kujibu si litakuwa varangati? Kwa hiyo kwa namna ambavyo mambo yanaendelea kwenda ni jambo ambalo sasa Petit anaenda kuwakera watu. Anatuambia kwamba siku atakayorudi mwanae mtoto, atakaporudi mtoto wake nyumbani atamfanyia sherehe kubwa sana. Atawaalika mastaa watakuja kufanya show pale. Je, hayo yote anastahili? Na atarudi kwa staili gani, kwa njia gani, ikiwa ustawi kule amekosa njia? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.